Full time, full time.
Ndio.
JKT Tanzania 0, Young Africans 0.
Hao jamaa Yanga unajua game Simba walikinywa midomo sana.
Wananchi, yeah, ilikuwa ni kasheshe kidogo.
Furaha ilipitiliza.
Game ya Simba unajua ilikuwa ni walivyotoa sare, ilikuwa ni 1-1. Game ya Simba ilikuwa na hisia kidogo kutokana na kwamba Simba walisawazishiwa. Unajua inakuwaga ni mbaya sana, ulianza kufunga alafu kasawazishiwa, ukashindwa kushinda mbele ya timu ambayo imeshakuwa pungufu zaidi ya dakika 15.
Yaani
Kidogo inakuwa ni changamoto.
eti wanazengo mtaani wakasema kwamba Simba waliamua kufunga, wakaamua kulifungia na
Na timu pinzani wakaipa alama.
hey, goli moja ili kusudi tuache we ndugu zetu wakae juu pale kileleni wapige baridi, lakini kumbe tumeona kitu akiwafai
Aya, acha ukweli.
Wakashindwa.
wakashindwa mtaani, lakini sio maneno yetu sisi,
Bana, ni mtaani, si ndio?
Mtaani wanasema.
mtaani bana kweli.
Yeah, kwa hiyo ikawa hivyo ambapo Young Africans wakawa wameshindwa kutamba mbele ya JKT na sare yao ama alama moja ikawafanya waendelee kusalia kileleni na alama 42, ambapo kesho Simba watakutana na Tanzania Prisons, ambapo mchezo huo endapo watashinda Simba basi watarejea tena kileleni, ila wakitoa sare mambo yataendelea kuwa ni yale yale, ama wakipoteza Tanzania Prisons ambao nao wana kocha mpya vile vile kama ilivyokuwa kwa Fountain Gate. Je, wataenda kufanya nini mbele ya kocha Josia? Sasa yalikuwa ni mambo mengi sana kwa wananchi ambayo yamezungumzwa, lakini kulingana na namna ambavyo mchezo ulikuwa, wanakuambia hata wangecheza miezi 4, miezi 10, mwaka mzima wasingepata goli kwa aina ya mchezo ambao walikuwa wanacheza.
Wa leo
Anakuambia Pacome Zouzoua anacheza, kuna wakati anaenjoy sana kuwa na boli mpaka anasahau kufanya maamuzi kwa wakati sahihi.
Hivi alikuwa ana enjoy? Hapana bana, hakuwa ana enjoy kwa sababu kwa namna ambavyo walikuwa wamejipanga wale vijana bana, walikuwa wako serious na wanachokifanya.
Yaani ana
Tumeshazoea movement ya Pacome na speed zake, tushazoea movement ya Max Nzengeli na speed yake, lakini vitu ambavyo leo hii havikufanikiwa kuonekana.
Yes. Maxi alianzia benchi, Azizi alianzia benchi, wote waliingia kipindi cha pili.
Bench alianzia bench wote kabisa, ambapo Chama kwa hali ambayo si ya kawaida, yeye alitokea bench, yani alivyoenda half time hakurudi tena uwanjani.
Yeah, sasa kidogo
Ikawa kwa heri bwana.
Kwa namna ambavyo game ilikuwa tough yani.
kidogo game ilikuwa tough sana.
Yeah.
Kijana mmoja ambaye amekuwa ni man of the match, bwana mdogo kabisa nani Nangu ambaye amewapa game ngumu kweli kweli wachezaji sasa washambuliaji wa Yanga.
Yeah.
Clement Mzize alilazimika kutolewa, Prince Dube naye akimaliza dakika lakini hakufurukuta kimsingi.
Kwa namna ambavyo ilikuwa.
Yeah, ilikuwa ni tough kweli kweli.
Ila hata goalkeeper alikuwa vizuri sana.
Lakini goalkeeper pia akafanya kazi kubwa.
Yeah, alikuwa vizuri sana. Fanya saving kubwa sana.
Yeah, fanya kazi kubwa kweli kweli kuhakikisha wananchi hawaondoki na alama tatu zote. Na hii inakuwa ni mchezo wa pili katika uwanja huo Yanga wanashindwa kushinda. Yaani wanaondoka na alama moja.
Kabisa yani. Nasema nyumbani hatoki mtu.
Yeah, mchezo ulo, mechi ile ya mwaka msimu ule napo walienda kutoa sare ya bila kufungana.
Hivi? Eh bana.
Yaani sio ya magoli, ya bila kufungana.
Hiyo ni bila kufungana, si?
Sasa pale kidogo kulikuwa na mvua imenyesha, watu wakahisi pengine uwanja uliharibika sana, kwamba wananchi
Hali ya hewa.
Ni kwa upande wao tu.
walishindwa kutakata.
Leo kulikuwa unajua leo.
Sasa leo jua lilikuwepo.
Kwa sababu mpaka niliona ile cool break bana ilifanyika pale.
Ehe.
Mimi niliona ile.
Lakini changamoto nyingine ambayo inazungumzwa sana kwa wananchi ambayo naipa na kuiunga mkono ni kubadilisha badilisha makocha.
Yeah.
Unajua Yanga ilikuwa kwenye system, ilishaingia kwenye system ya Said Ramovic ambapo tayari walikuwa na spidi nzuri, mwendelezo mzuri, magoli yakipungua sana matatu kila mchezo. Hivyo hivyo imeenda, amesimamia mechi kocha nani, Molin, ikatoka ngoma 6-1 mchezo ule dhidi ya Ken Gold. Anyway, kwa sababu Ken Gold tunaona kama ni vibonde, walikuwa chini sana, lakini usajili ambao wameufanya kidogo unashtua, hawezi ukawachukulia poa hata kama wanapoteza magoli 6. Kwa hiyo bado walikuwa ni.
Sema labda ni machozi ya Wanyaturu bana. Meiba.
Unajua mmechukua kocha.
Kama walitendewa haki.
Wanyaturu wakaandamana bana.
Maisi bwana.
Anakwambia haya haya hapo matokeo kocha wa wizi.
Bana. Huyo kocha wa wizi.
Kocha wa wizi. Ah bana we.
Wanyaturu akaona hapa bana. Arudi bana.
Lakini Wanyaturu nao Sidhani.
Inawezekana?
Wanyaturu nao wametandikwa, wameshushiwa kipigo cha magoli 2 na KMC ambao ndio timu ambayo itaenda kucheza na Yanga baada ya mchezo uliopita. Sasa KMC itakuwa nyumbani, ni pale pale KMC Complex Mwenge pale, bwana Spika.
Na KMC hajawahi kuwa mjanja mbele ya Yanga.
Hata muda nitakupitisha pale kidogo.
Yeah, tutapita pale.
Tukaangalie namna gani watumiaji wa uwanja huo
wananufaika na mechi hiyo.
Sio kunufaika, wanashiriki, yani wanavyomenyana.
Bana.
Kaangalie tu bana, muda mwingine.
Tutaenda.
Ya, tukipataga muda pale tunapita vizuri sana. Majukumu ya bunge yakiwa yamekamilika. Tuna enjoy kidogo. Kwa bana, wananchi wanaendeleza hali yao ya unyonge katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, baada ya sare mfululizo, sare ya pili ya bila kufungana kabisa, 0-0. Yaani magoli hayafungiki, fanya ufanyavyo. Kuna nafasi Stephane Aziz Ki kasema sasa hii ni nafasi ya kufunga, kapiga nje. Si Prince Dube ndani ya box, swala la kupiga akaanguka. Anasema au ni nini? Au pale haja shule.
Leo nilikuwa napita kwenye akaunti ya Simba. Sema ile aliyopita wameposti picha ya Chasambi kifuatia na maneno yanasomeka kama mtoto wa maajabu.
ya kijana wao
Wa maajabu.
Mtoto wa maajabu.
Anawakaribisha wote kesho katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison.
Washinde sasa.
Utakuja na nani bana?
Washinde sasa.
Ni baada ya matokeo.
Baada ya matokeo ya kufurahisha.
Wakaposti
Unajua alikuwa agenda na aliwekwa kama agenda na walizungumza bana vile vibegi vile. Unajua mashabiki wa Yanga wamekuwa ni watu wa kutoa toa sana visadaka kwa wachezaji.
Sana, tumeona kizasabi,
Na zile ni nyingi, unaambiwa milioni 5 10 zinapatikana pale. Usione hivyo wanaokota okota.
Kabisa bana.
Kwa hiyo akasema labda wakasema tukipata kale ka kifurushi inabidi kijana Chasambi akapate kupooza koo kidogo.
Bana.
Sasa watu wanasubiria mpaka sasa hivi kifurushi kitoke, kitu ambacho bado hakijakamilika.
Haijafikiwa.
Mambo ni moto kweli kweli, wananchi, hali ni ngumu.